Haelewi?
Anaelewa unabii huo.
Anaelewa.
Aha.
Malaika akiongea na binadamu anaelewa, binadamu huwa anaelewa.
Aha.
Hao watu ni watu wagani ambao wanasema huu ni lugha ya malaika na watu hawaelewi?
Aha.
Nipe waraka wa kwanza wa Yohana 4:2. Leo tunawaanika waziwazi, hatujifichi, tumeleta Injili.
Aha. Waraka wa kwanza kwa Yohana kwa watu wote 2:4
Aha. 4:2.
2 4, tuanzie moja mwalimu wangu.
Aha. Aha.
Inasema, wapenzi, msiamini kila roho, bali zijaribuni hizo roho kwamba zimetokana na Mungu, kwa sababu manabii wa uongo wengi wametokea duniani.
Inasema, wapenzi, msiamini kila roho. Aha. Kama zimetokana na Mungu, kwa sababu manabii wa nini mwalimu?
Wa uongo wametokea duniani.
Wa uongo wengi wametokea ulimwenguni. Kwa hivyo wapenzi, jaribuni kila roho, jaribuni kila mtu kama kweli atasimama katika neno la Mungu, kwa sababu manabii wa uongo ni wengi, hata hao wanaonena katika lugha zisizoeleweka.
Aha. Aha. Naam. Aha. Aha. Inamaanisha kuna roho ambazo hazitokani kwa Mungu.
Naam mwalimu, endelea.
Inazidi ikisema, katika hili mwajua roho wa Mungu.
Aha. Katika hili, aha, kila roho,
Kila roho ikiriyo kwamba Yesu Kristo amekuja katika mwili yatokana na Mungu.
aha, asante. Kwa hivyo tusijaribu roho. Kuna manabii wa uongo ambao hawaendani na neno la Mungu ambalo ni kweli, ambalo hili neno lasema ukinena kwa lugha lazima kuna mtu ataelewa, na kama kuna watu hawaelewi upate wa kutafsiri, na iwe kwa zamu moja baada ya mwingine, na isizidi watatu.
Aha. Haimo ndani yao. Aha. Naam. Aha. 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 Naam. Aha. Na isipokuwa wa kutafsiri basi anyamaze.
Aha, basi anyamaze. Akiongea anapiga kelele, unapotosha watu, wewe unaleta machafuko, na Mungu si wa machafuko.
Aha.
Hiyo Yohana wa kwanza 2:1-2.
Kweli. Waraka wa kwanza wa Yohana
Naam.
1:2
2 aya ya kwanza na 2.
2 inasema, watoto wangu wadogo nawaandikia haya ili kwamba msitende dhambi.
Naam. Watoto wangu wadogo nawaandikia haya ili kwamba msitende dhambi.
Na kama mtu akitenda dhambi, tunaye mwombezi kwa Baba, Yesu Kristo mwenye haki, naye ndiye kipatanisho kwa dhambi zetu, wala si kwa dhambi zetu tu, bali na kwa dhambi za ulimwengu wote.
Aha. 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 Asante. Aha. Unafika ya pili.
Wakorintho wa kwanza wa Yohana 2,
Waraka wa kwanza wa Yohana mwalimu 2:1-2.
waraka wa kwanza wa Yohana 2 fungu lake ni la pili.
Aha. Aya ya kwanza na pili. Aha.
Naye ndiye kipatanisho kwa dhambi zetu, wala si kwa dhambi zetu tu, bali na kwa dhambi za ulimwengu wote.
Aha. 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 Asante. Kwa hivyo tumekwisha pokea kwamba neno la Mungu lasemaje. Kwa hivyo yatupasa tutubu, tuende kwa Yesu aweze kutupatanisha na Baba, aweze kutupatanisha na Mungu.
Aha.
Na kama una hoja pingamizi, leta na uitoe kutoka kwa Biblia.
Aha, kiti kipo hapa.
Na kiti kipo, hata kinasa sauti utapewa.
Aha. Bure kabisa.
Aha, hatujifichi, hapana. Tumekuja kunena waziwazi kwa sababu lazima watu wa Mungu waweze kusikia,
Aha. Aweze kupata nuru.
waweze kupata nuru. Nipe Wakorintho wa pili 11:13 hadi 15.
Wakorintho wa pili 11.
Aha.
11 fungu lake la ngapi mwalimu?
13 hadi 15.
13 inasema, maana watu kama hao ni mitume wa uongo.
Aha. Maana watu kama hao, aha, ni mitume wa uongo, watu ambao wananena kwa lugha zisizoeleweka ni mitume wa uongo.
Wa uongo. Ni wa uongo.
Mungu hajawatuma, hapana. Aha, endelea.
Aha. Inazidi ikisema, watendao kazi kwa hila,
Inasema watendao kazi kwa hila
wanaojigeuza wawe mfano wa mitume wa Kristo.
wanajigeuza wawe mifano ya mitume wa Kristo.
Kristo, wala si ajabu, maana shetani mwenyewe hujigeuza awe mfano wa malaika wa nuru.
Aha. Na si ajabu, kwa maana shetani mwenyewe hujigeuza awe mfano wa Malaika wa nuru.
Malaika Wa nuru. Aha.
Kwa hivyo watendao hayo, wazungumzao hayo, hawajatumwa na Mungu.
Aha.
Hata pia wanavunja amri ya Mungu. Mwalimu, ni wachungaji wa mshahara.
Ni wachungaji wa mshahara. Yohana 10 mwalimu wangu.
Aha.
Yohana 10:12.
Aha.
10:12, Injili kama ilivyoandikwa na Yohana 10:12 inasema mtu wa mshahara, mshahara, wala si mchungaji, si mchungaji, si mchungaji wa mshahara, ambaye kondoo si mali yake.
Aha, nipe habari mtumishi. Iseme mtu wa mshahara. Aha. Wala ni mtu wa nini? Aha. Ambaye kondoo. Aha.
Umeona mbwa mwitu anakuja, akawacha kondoo na kukimbia, na mbwa mwitu wakamata na kuwatawanya.
Aha. Aha. Huyo ni mtu wa mshahara, ni nabii wa uongo, hajatumwa na Mungu, kwa sababu mtu anayetumwa na Mungu huwajali kondoo, hunena kwa lugha zinazoeleweka na kondoo, ili kondoo waweze kupata neno la Mungu.
Aha. Naam. Aha. Wajali kondoo. Aha. Aha.
Ila wewe unanena na kondoo haelewi.
Amina. Aha. Aha.
Wewe ni mtu wa mshahara, wewe ni mtumishi wa shetani.
Aha. Naam.
Ukweli uongo?
Ukweli.
Tunaweka bayana
Aha.
ili likikuuma ubadilike. Amina.
Amina.
Kwa sababu Mungu anataka uweze kusikia neno lake, ubadilike, ubadili nia.
Kweli. Aha. Naam.
Mtumishi, kuna wengine wanasema pia huyo Roho Mtakatifu akikujaza, wanasema wengine wanasema pokea, pokea, pokea Roho Mtakatifu, pokea.
Naam. Aha. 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 Pokea Roho Mtakatifu. Aha.
Aha, na Roho akikuingia unafanya nini mtumishi?
Ah.
Unaanguka chini,
Wanaona nambwaga chini.
anampwaga chini.
Aha.
Wacha tuulize Biblia, tunatumia tu Biblia ambayo ni kweli.
Tuulize. Aha. Aha.
Labda wamesahau, wacha tuwakumbushe.
Aha. Naam.
Nipe Timotheo wa pili 3:16.
Timotheo wa pili 3:16.
Aha.
Kila andiko
Kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho, kuwaonya watu makosa yao.
lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu makosa yao. Narejelea inasema na kwa kuwaonya watu makosa yao na kwa kuwaongoza na kwa kuwabadilisha katika haki.
Aha. Naam, kuwaongoza na kuwabadilisha katika haki.
Haki, ili mtu wa Mungu awe kamili,
Aha. Ili mtu wa Mungu awe kamili.
amekamilishwa apate kutenda kila tendo jema.
Aha, asante. Kwa hivyo kila andiko tunatumia andiko, hatutumii gazeti.
Aha.
Ama mtumishi wasoma gazeti?
Ni andiko mwalimu wangu, Biblia takatifu
Ni Biblia takatifu, pumzi ya Mungu isiyokuwa na waa, haina doa, ni kamilifu.
na mawaa. Aha. Naam.
Nipe Methali 30 aya 5.
Methali 30 aya yake ni ya 5.
Aya 5.
Pumzi ya Mungu inasema kila neno la Mungu limehakikishwa, limehakikishwa.
Aha. Kila neno la Mungu limefanya nini? Aha.
Yeye ni ngao yao wamwaminio.
Yeye ni ngao yao wamwaminio. Kwa hivyo tunatumia neno la Mungu kwa sababu limehakikishwa na ni kweli.
Aha. Kwa sababu limehakikishwa na ni kweli. Aha.
Ili neno wacha tuliulize, je, roho ambaye anapoa watu chini ni roho mgani?
Ni roho mgani ambaye anaangusha watu?
Ni Roho Mtakatifu ama ni Roho Mtakatifu ama ni pepo?
Aha. Aha.
Unajua, aidha akuwe Roho Mtakatifu ama akuwe ni pepo.
Naam. Hakuna roho wawili.
It is either you are serving God or you are serving the devil.
Aha.
Mambo ni mawili tu, hakuna wa kusimama katikati. Oh, mimi si wa Mungu wala si wa shetani. Aidha wewe ni wa Mungu kabisa ama ni wa shetani, na wewe uliye katikati usipobadilika wewe ni wa shetani. Si hata usipobadilika, ukiwa katikati wewe kwanza ni wa shetani, ila neno linakuja ubadilike.
Aha. Naam.
Nipe Luka 9:42.
Injili kama ilivyoandikwa na Luka 9:42, 9:42, kitabu ni Luka.
Aha. Yasema, wacha iseme.
Pumzi ya Mungu inasema 9:42, inasema alipokuwa Alipokuwa katika
Aha. Aha. Aha.
kumwendea, pepo
Aha. Pepo, pepo,
akambwaga chini, akambwaga chini
pepo akafanya nini? Kwa hivyo wanaopwawa chini wanapwawa na nini?
na pepo
Na pepo. Pepo pwawa watu chini, akamtia kifafa, watu wanaanguka.
akamtia kifafa. Yesu akakemea pepo.
Ngoja mwalimu, watu wanaanguka, wanakaa kama wenye wamekufa kifafa.
Aha.
Mtu ameanguka tu, hatikiziki, anakaa hapumui, huyo amepagawa na pepo.
Aha. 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 Aha.
Ni Biblia imesema.
Aha.
Na kama una hoja leta hoja pingamizi, leta kutoka kwa Biblia.
Aha.
Aha, endelea.
Inazidi kisema, Yesu akakemea pepo mchafu.
Aha. Yesu akakemea pepo mchafu.
Aha.
Kwa hivyo wewe unayeanguka chini unahitaji Yesu.
Aha.
Yesu ndiye aweze kukemea hilo pepo, hilo pepo chafu litoke.
Unaingiwa na pepo. Aha. Aha.
Aha.
Aje tumuombee.
Aha.
Aha.
Aha, endelea.
Inaendelea ikisema, akamponya mtoto akamrudisha kwa baba yake.
Aha. Asante. Kwa hivyo pepo chafu hubwaga watu chini.
Aha.
Wewe ambaye unaanguka chini eti umepokea Roho Mtakatifu, hiyo ni pepo na unafaa kuombewa.
Aha.
Unafaa kufanya nini? Kupata Kristo uweze kuokoka. Je, Roho wa Mungu hufanya nini?
Anafanya nini akikuingia?
2:12 Ezekieli
Ezekieli, mwalimu wangu
2:12.
2:12 kitabu cha Ezekieli
Aha. 2:12 Ezekieli 3.
3:12 inasema, ndipo Roho
Aha. Ndipo Roho
ikaniinua, nami nikasimama,
ikaniinua mimi nikafanya nini?
nami Roho ikaniinua, nami nikasikia nyuma yangu sauti kama mshindo wa radi kuu, ikisema, na uhimidiwe utukufu wa Bwana tokea mbali pake.
Aha. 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 Asante. Kwa hivyo Roho wa Mungu hufanya nini?
Anamsimamisha.
Anamsimamisha.
Aha, alimuinua Ezekieli.
Aha. Kwa hivyo Roho wa Mungu husimamisha mtu.
Aha, si kumwangusha.
Aha. Aha, nipe 14 yasemaje?
14, Ezekieli 3:14.
Aha.
Basi Roho ikaniinua ikanichukua mahali pengine, nami nikaenda kwa uchungu na hasira kali rohoni mwangu, na mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu kwa nguvu.
Basi Roho ikaniinua. Aha. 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 Aha, 22.
22 inasema, 22, na mkono wa Bwana ulikuwako juu yangu huko, akaniambia, ondoka, enenda uwandani, nami nitasema nawe huko.
Aha. Aha. Na mkono wa Bwana. Aha. Naam. Naam. Asante. Kwa hivyo Roho wa Mungu hufanya nini? Huinua watu, si kuwaangusha.
Aha, 2:2 mwalimu wangu.
Aha.
Tuanzie moja inasema, akaniambia, mwanadamu, simama kwa miguu yako, nami nitasema nawe.
Aha. Akaniambia, mwanadamu. Aha. Aha.
Naye aliposema nami, Roho ikaniingia,
Naam. Mungu anaposema nawe, roho inakuingia, alafu roho anafanya nini?
ikanisimamisha,
Roho wa Mungu akikuingia hakuangushi, anakusimamisha.
ikanisimamisha.
Aha.
Nikamsikia yeye alisema nami.
Aha. Asante. Kwa hivyo Roho wa Mungu husimamisha mtu, si kumbwaga chini.
Aha. Naam.
Anayekubwaga chini ni pepo, na unafaa uombewe, unafaa upate Kristo, unafaa upate Kristo ndiposa uweze kupata uzima wa milele, kwa sababu Kristo ndiye uzima wa milele.
Aha. Maombi. Aha.
Na ukisha mkubali Kristo, unafaa ubatizwe. Ukishabatizwa, unafaa uingie katika kusanyiko takatifu ambalo ni Sabato.
Aha. Naam.
Na ukishafanya hivyo, Kristo atapendezwa nawe. Kwa hivyo wangoja nini? Mwalimu, Petero ni kitabu.
Aha. Petero wa pili 2:20, 2:21.
Aha. Aha, yasemaje? Aha.
Pumzi ya Mungu inasema, Tuanzie 20 inasema, kwa
Wacha iseme. Aha. Kwa maana,
maana wale waliokwisha kuyakimbia machafu ya dunia kwa kumjua Bwana na Mwokozi Yesu Kristo, kama wakinaswa tena na kushindwa, hali yao ya mwisho imekuwa mbaya kuliko ile ya kwanza.
aha, naam, aha, aha.
Maana ingekuwa heri kwao
Maana ingekuwa heri watu wa hebu yangu, aha,
kama wasingalijua njia ya haki.
kama msingalijua kwamba ukinena kwa lugha unanena kwa lugha inayoeleweka, na kama unanena na ule wa kutafsiri unafaa unyamaze, na kama unanena na kuna wa kutafsiri inafaa chukue zamu kwa zamu na isizidi watu wawili watatu.
Aha. Kuliko aha. Aha. Aha.
Ingekuwa heri msingejua hilo.
Aha.
Aha, endelea.
Kuliko kuijua kisha kuiacha ile amri takatifu.
Kuliko kujua hiyo siku ya leo. Aha, kuliko kujua. Aha.
Kuliko kuijua kisha kuiacha ile amri takatifu waliopewa.
Naam. Aha. Kwa hivyo ingekuwa heri msingalijua, ila sasa mmejua.
Aha.
Ingekuwa heri msingelijua. Kama mngejua na muache, mtahukumiwa. 3:19 Yohana.
Yohana Injili
Naam, 3:19.
3:16, 19, samani 3:19 Injili kama ilivyoandikwa na Yohana.
19 mwalimu. Aha. Aha.
Pumzi ya Mungu inasema, maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni.
Nasema kwa maana hiyo ni ngapi mwalimu? Nataka 19.
Yohana Mtakatifu 3:19 19 inasema, hiyo ni 18 mwalimu.
19. Aha. Aha.
Na hii ndiyo hukumu ya kuwa nuru imekuja ulimwenguni,
Na hii ndiyo hukumu, kwa kuwa nuru imekuja ulimwenguni,
na watu wakapenda giza kuliko nuru, kwa maana matendo yao yalikuwa maovu.
na watu wakapenda giza kuliko nuru, kwa maana matendo yao yalikuwa maovu.
Aha.
Kwa maana hukumu ndio hii, mmekwisha kuipokea habari kuhusu kunena kwa lugha, na kama hamtaifuata na kama hamtaitii mtahukumiwa.
Aha. Naam. Aha. Kutoka kwa Biblia. Aha. Aha. Naam, Isaya mwalimu wangu 8:20.
Aha. 8:20.
8:20 kitabu la Isaya.
Aha.
Pumzi ya Mungu inasema, na waende kwa sheria na ushuhuda,
Inasema na waenenda kwa sheria na ushuhuda. Aha.
ikiwa hawasemi sawa sawa na neno hili, hili, bila shaka kwa hao hapana asubuhi.
Ikiwa aha, kwao, aha, bila shaka kwao hapana asubuhi. Kwa hivyo kama usemi kulingana na sheria, kama usemi kulingana na neno hili ambalo limehubiriwa kwenu kutoka kwa Biblia ambayo ni kweli, kwako hamna asubuhi.
Aha. Na neno hili. Aha. Naam.
Na ukiendelea kukaa gizani, bila shaka Yesu atakaporudi, wakati anaenda kuangamiza dhambi, pia wewe utaangamizwa. Ila tu unalo jambo moja, baada ya kusikia hii habari uweze kufanya hivi. 17:3 Yohana.
17:3 Yohana inasema, ana uzima na ana uzima na uzima wa milele ndio huu.
Aha, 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 aha. Na uzima wa milele ndio huu, na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma.
Na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma.
Kwa hivyo kupata uzima wa milele ni kumjua Kristo. Kumjua Kristo ni kupitia kwa neno lake na kulikubali. Hivyo ndivyo utakapopata uzima wa milele, bali si kufuatana katika na makundi ama makutano katika kufanya uovu, bali ni kumfuata Kristo vile ambavyo amenena katika Biblia, si mwanadamu.
Aha. Aha. Naam.
Wacha tupate dua. Twakushukuru ewe Mungu kwa sababu umekuwa mwaminifu kwetu, umeweza kuzungumza na watoto wako kupitia kwa neno lako. Kwa kweli neno lako ni upanga ukatao kuwili. Sasa Bwana, tuwaomba kwamba ikiwa watoto wako wamepata kibali machoni pako, Uweze kuwaongoza katika hii kweli, uweze kuwawekea hii kweli katika roho zao, uweze kuwachoma ili waweze kuacha dhambi, na ikiwa wameacha dhambi itakuwa wameanza kujitayarisha kwa ujio wako mara ya pili. Baba, tuwaomba kwamba wale ambao wamelisikia waweze kufanya maamuzi ya kubadili nia zao, kufanya maamuzi ya kubadili njia zao, ili wakufanane wewe ambaye ni Mungu pekee wa kweli, na ili waweze kupata uzima wa milele ujapo mara ya pili. Mtumishi wako atakayeingia, tuomba kwamba uweze kumwongoza kupitia kwa Roho wako Mtakatifu, na kama kuna mahali sijaweza kuweka vyema, Roho wako Mtakatifu aweze kuweka vyema kwa watoto wako, ili nisiweze kusimama katikati ya wokovu wao. Wacha yote yafanyike kama mapenzi yako yalivyo. Nimeomba haya kupitia kwa jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu. Amina. Asante.